Ile nuru halisi inaendelea kumulika ndani na nje ya Tanzania. Operation Fichua Fichua inaendelea kufichua mambo makubwa kabisa ambayo Yesu Kristo anaendelea kuyafanya kupitia mtumishi wake kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Acha wewe, acha, acha wewe, acha. Yeah. Ngome ya Yesu kwa kuhani Musa. Acha, acha. Kimbia, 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 kimbia.
Matendo makuu ya Yesu Kristo wa Ngomeni aliye nuru halisi hayazuiliki. Amenifanya leo nifike katika kijiji cha Tanangozi. Bado safari inaendelea kuelekea katika kijiji cha Itikangombwe. Moja kati ya matukio makubwa ya kihistoria ambayo anakwenda kuitikisa dunia kwa ujumla ni kutokana na mama mmoja ambaye alikufa baada ya maombi ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha akafufuka. Baada ya yeye kufufuka, watu zaidi ya watano watesi wamekata moto. Twende tukajue imekuwaje, ni nini, kivipi, lini, nini kinaendelea. Hayo yote tutajua katika kijiji cha Itikangombwe. Tumetumwa na kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha kupitia mtaa kwa mtaa. Tumefika Tanangozi, tupo Iringa. Twende Itikangombwe.
Kimbia, kimbia. Aye. Kwa kuhani Musa. Kimbia, kimbia. Aiwe, kimbia, kimbia. Kimbia, kimbia. Aiwe, aiwe.
Tunaelekea moja kwa moja, ngoja tukayajue yale ambayo Mungu ametenda kupitia mtumishi wake kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Huu ni ujumbe maalum kutoka Ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, jijini Dar es Salaam.
Mahali hapa ni salama kama ni.
Tumefika katika kijiji cha Itikangombwe na hapa tumefika kwa mwenyeji wetu ambaye anaitwa Stella John na yuko tayari kuzungumza na sisi kupitia mtaa kwa mtaa. Asante sana kwa kuitazama na nikukaribishe sana. Sisi tunafurahi sana kufika hapa nyumbani kwenu leo.
Amina, na mimi nashukuru.
Amina sana. Mimi na baadhi ya watazamaji na wale ambao wanatusikiliza, inawezekana walipata nafasi japo kwa uchache kusikiliza ule ushuhuda ambao uliutoa pale madhabahuni kanisani kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ndio.
Lakini kwa yule ambaye hakupata nafasi ya kusikiliza, labda unaweza ukatuambia tu kwa kifupi, mama alikuwa na shida gani na ni nini ambacho kilitokea? Karibu sana.
Amina. Mama alikuwa na, nimepewa taarifa bado niko nyumbani kwamba Dar es Salaam.
Wapi? Dar es Salaam.
Nikaambiwa mama anaumwa sana. Alafu akasema ameshapooza miguu na mikono. Akasema sijui kama tamkuta ambaye alionipigia simu mtoto wa dadangu pale.
Anaitwa nani?
Nikamwambia sawa Evaristo.
Yeah, okay.
Nikamwambia sawa, nimekusikia. Mimi nilivyofika hapa nikafika pale Kilaboni. Mtu mmoja akasema, mbona mnakuja mmeshafika na mama yenu mmeshamkosa hayupo tena?
Kwa maana amefariki.
Ameshafariki. Nikamwambia hapana, bado hajafariki. Akasema basi nendeni mkajionee wenyewe, tukiwa na dadangu yule kule aliyokaa pale, tulipanda gari moja tutoka Dar es Salaam wote.
Okay, wote mlitoka Dar es Salaam.
Basi sisi tulipofika hapa kweli tumekuta mama, yani kila tunavyotikisa hamna, amezima kabisa.
Amezima kabisa. Kabisa.
Ita mama hamna, mama haongei, kimya.
Kimya. Hayupo.
Baada ya kufanya maombi na kumuita, tukamwambia mama, we hutokufa bali utaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu aliyo.
Na wakati huo mlikuta hali gani pale nyumbani?
Yaani hata ukitikisa haendi.
Kulikuwa na watu wengine ambao walikuwepo?
Kulikuwa na watu kama hao unavyoona, na watu wengi ambao hawapo.
Wengi walikuwa wameshakusanyika tayari.
Kwa sababu yule huyo dadangu huyo anakaa Mang'ula, akapigiwa simu, bwana mamako huku hali yake sio sawa.
Hatunaye.
Mke wa huyo hapo mtoto wetu ndio aliyotuambia mama yetu tumeshamkosa. Na sio kwamba aliyosema kwamba mama yetu tumemkosa ni mtu baki, hapana. Ni mkwe wetu ambaye ameua mtoto wetu. Sawa. Baada ya kuja hapa hali tuliyomuona, Tukaomba uzuri wake, tukawa na mafuta ya kuondoa roho za mauti kutoka ngome ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Kutoka ngome ya Yesu Kristo kwa kuhani Musa.
Tukampaka yale mafuta, tulivyompaka yale mafuta tukakaa kama dakika ngapi, akapiga chafya. Alivyopiga chafya ndo dakika tukaona amefungua macho.
Wow, baada ya kumpaka yale mafuta na kumwombea.
Na kumwombea.
Watu ambao walikuwepo katika lile eneo ambalo walikuwa wanaamini kabisa kwamba mama amekwisha kupoteza maisha, walikuwa na hali gani baada ya kuona hilo tukio?
Walivyoona lile tukio, walio wengi walianza kuondoka. Sawa. Kesho yake ndo wakasema, we mama una maisha marefu sana, na maana ulikuwa unasubiria watoto wake waje.
Aise, ndo mpaka leo mama akawa anaendelea vizuri.
Mpaka leo tulivyo mpaka yale mafuta, hata nikipiga simu naambiwa sasa hivi anaendelea vizuri, anakula vizuri.
Wa kwanza kukupa taarifa alikuwa ni nani?
Wa kwanza kunipa taarifa kwamba anaumwa ni mtu
Ya kwamba mama anaumwa sana na hali yake ni mbaya, yamkini walisema kwamba hatuko naye. Ni nani ambaye alikuwa wa kwanza kuzungumza hivyo?
aliye wa kwanza kwamba hatuko naye ni mume wake wa huyu mtoto wetu hapo.
Okay.
Akiwa pale kilabuni, hatujafika huku nyumbani.
Ndo aliwapa hizo taarifa.
Kwa hiyo tulivyokuja hapa tukashuka pale tulipopaki gari, ndio tukawa tunakuja huku. Ndio tukamkuta ile hali mama hajiwezi, hajitambui, tikisa, hatuamini, tukawa tuamini kwamba kweli mama amekufa.
Na kijiji kizima kilikuwa na taarifa kwamba mama hali yake ni mbaya, na wote wakawa wamekusanyika, hadi viongozi wa kijiji walikuwa na taarifa.
Ndio. Ndio kama huyo kashafika kiongozi wa kijiji ana taarifa kwamba mama alikuwa.
I see. Poleni sana.
Asante.
Mtazamaji na msikilizaji, hivi ni vitu ambavyo vinafanyika na tumeweza kusikia. Sasa mimi natamani nisikie sauti kutoka kwa kiongozi wa serikali ambaye ndiye mjumbe wa eneo hili aweze kututhibitishia tukio hili kama lilitokea hapa, na kwa bahati nzuri tutapata nafasi ya kuzungumza naye. Karibu sana tuzungumze hapa. Tunakwenda kuzungumza na mamlaka moja kwa moja ya serikali itazungumza na sisi. Karibu sana na usitoke hapo. Asante sana. Na sasa niko na mwenyekiti wa kitongoji cha hapa Itikangombwe Makota, ndo sehemu ambayo tupo, na huyu ni mwenyekiti wa kitongoji. Hii ni serikali kamili ya kitongoji na mamlaka ya kitongoji hiki. Tumepata nafasi ya kuonana naye tuweze kuzungumza juu ya tukio hili ambalo limetuleta hapa. Nikushukuru sana mwenyekiti kwa kutukaribisha.
Asante.
Kijiji chenu ni wazuri na ni wakarimu sana. Tunashukuru sana. Unaitwa nani?
Desteo.
Desteo. Asante sana Mheshimiwa Desteo. Asante sana. Tungependa tu kufahamu kwamba nyumba hii tunaambiwa kwamba kulikuwa na shida ya mama na ikapelekea hali yake ikawa mbaya sana. Je, tatizo hili ulikuwa unalifahamu ama la?
Huyu mama kwa sababu kipindi cha kwanza alikuwa anaumwa toka alipoanza kuumwa endelevu muda mrefu. Ameugua akiwa nyumbani kwake kule. Ameugua muda mrefu, baada ya hapo akamwazima binti yake, ndio huyu mama huyu. Ndio akamleta hapa. Kwa hiyo na hapa ameendelea na hali hiyo hiyo, wala haijabadilika. Sisi wakubwa ambao tulikuwa tunaangalia tulijua huyu lakini kumbe hapana. Mungu bado anampenda.
Asante sana watazamaji na wasikilizaji, huyu ni Mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji kama ambavyo umeweza kumsikia, ni mamlaka kamili ya serikali hapa tumezungumza nayo na imethibitisha pia kwamba ni kweli tukio hili lilikuwepo hapa. Kuna mjumbe pia, yani ukitoka kwa mjumbe kwa maana ya balozi ndo unaenda moja kwa moja kwa mwenyekiti wa kitongoji. Naomba nizungumze na balozi na yeye japo kwa dakika chache tu aweze kutuambia hali ilivyokuwa na jinsi ambavyo alipokea hizi taarifa.
Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema.
Basi enendeni mkaihubiri Injili ulimwenguni pote. Tafadhali na kusihi usikose nafasi hii adimu ya kuihubiri habari njema ulimwenguni pote kwa kujiungamanisha na kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Amesimama juu ya kinara kuhubiria wafungwa kufunguliwa kwao, waliotekwa kuachiliwa kwao, kuwahubiria wagonjwa kuponywa kwao, kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe chini ya jua. Wote walioko upotevuni warejeshwe kwa Yesu. Sasa ni wakati wa kuambatana na mtu wa Mungu kwa sadaka yako ya vyombo, sadaka ya nadhiri, kupitia M-Pesa namba 0755 29 30 78. Jina ni Musa Mwacha. Ama lipa namba ya Tigo Pesa 2287 64 67. Jina Fresh Spring Fellowship Church Tanzania. Ama lipa namba ya M-Pesa 54249500. Jina Fresh Spring Fellowship Tanzania. Vile vile NMB Bank, akaunti namba 20310057267. Jina Fresh Spring Fellowship. Ni zamu yako sasa kuhubiri habari njema.
Jambo lolote ambalo linatokea kwenye mtaa au kwenye kijiji lazima lifuate mamlaka husika, kwa maana ya ngazi ya kiserikali, ili liweze kutambulika ama kutatuliwa na mamlaka ya serikali. Hata kati tukio hili pia limetokea kwenye hii familia, mamlaka ya serikali iliweza kujulishwa na wakaweza kuchukua hatua stahiki juu ya kile ambacho waliweza kuambiwa. Hapa niko na balozi wa mtaa huu na eneo hili, na yeye ataenda kuzungumza na sisi namna ambavyo alipokea taarifa za mama huyu na hatua stahiki ambazo walizichukua kama mamlaka ya serikali. Nakushukuru sana.
Jina langu naitwa Fadhili Steven.
Fadhili Steven, mjumbe, balozi wa eneo hili.
Ndio. Balozi. Ndio. Ndio.
Asante sana. Bila shaka ulipewa taarifa za mama, na uliambiwaje wakati unapewa taarifa na ikawaje?
Mimi niliambiwa kwamba bibi hapa hali yake sio nzuri. Nilivyokuja hapa nikuta kweli hali
Mbaya
mbaya.
kabisa.
Nikakuta hali mbaya.
Hahemi, haongei, hafanyi chochote. Yaani kama amekata kauli kabisa.
Ndio.
Ukafanyaje kama balozi?
Kama balozi nilishauri tu kwamba bwana tuendelee tu kumuombea huyu bibi. Angalau anaweza kapata ahueni, Mungu anaweza kumponya. Lakini mpaka saa hizi kama mlivyomuona hali yake,
I say.
kwa kuwa hata wapo mwenye viti wa jumuiya walikuwa wapo katika ushirikiano kwa ajili ya kumuombea. Lakini Mungu nadhani anatenda.
Anatenda kweli, Mungu anatenda hakika.
Ndio.
Na ukatoa taarifa pia kwa viongozi wako, kwa maana ya mwenyekiti na majirani pia.
Nilimpa taarifa mwenyekiti, mwenyekiti naye alifika hapa akaona hali ya mgonjwa. Tukajua katika mtaa wetu tuna mgonjwa. Lakini kadiri maombi yanavyokuwa yanazidi, Kama mnavyoona hali yake.
Ulivyomuona wewe mara ya kwanza baada ya kuitoka muangalia, ulikuwa unatumaini kweli kwamba huyu anaweza kafufuka huyu, yani akawa mzima tena?
Nilijua hakutokucha.
Ulijua ni kweli kiubinadamu, ulijua kabisa hii kuwezi kukucha tena, huyu tayari
Kwa sababu dalili zilikuwa zinaonekana
kwamba amekufa, na ukajua kabisa hapa.
Ndio.
Lakini baadaye baada ya maombi kuendelea, ukaona anapata nguvu tena,
Anapata nafuu, kapata nguvu. Na siku moja nilikuja nikamkuta, nikakuta wanamlisha chakula hapa.
Mungu anatenda.
Mungu anatenda.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Asante sana. Na ulipata taarifa kwamba walikuja wakafanya maombi ndugu zake pia na jumuiya kama ambavyo umesema ziliendelea na maombi.
Taarifa nilizipata. Nilizipata.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Asante bwana. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Asante.
Asante sana Fadhili Steven.
Fadhili Steven.
Nimelikariri jina. Asante sana.
Aya, asante.
Asante. Mtazamaji, sasa wanafamilia ni wengi na tutapata nafasi pia kuzungumza na wanafamilia, na kama tutapata nafasi ya kuzungumza na majirani pia itakuwa ni vizuri. Lakini pia tulikwambia tutaenda kutembea ofisi ya kijiji, kitongoji pale. Tutaenda kutembea pia tukaangalie hali halisi ikoje, na pengine kuna chochote kinahitajika kwenye jamii, basi tutashirikiana kwa pamoja kabisa kuhakikisha kwamba kinafanikiwa. Bado tuko hapa moja kwa moja kijiji cha Makota. Wanasema uchungu wa mwana anaujua mzazi na uchungu wa mzazi anaujua mwana. Ndivyo ilivyokuwa kwa mama. Baada ya kuona mama yake anaumwa sana, akaona ni vema aweze kumchukua awe naye karibu kulingana na hali ilivyokuwa. Mama, shikamoo kwanza.
Marahaba, hujambo?
Sijambo mama, na furahi sana kufika nyumbani kwako.
Karibu sana.
Asante sana. Tumepokea taarifa za bibi, tukasema na sisi tufike tuwatembelee, tujue hali ilikuwaje na sasa anaendeleaje.
Sawa, asante sana. Karibuni.
Asante. Anaendeleaje?
Kidogo, ila kusimama asimama.
Asimame. Hali ilikuwaje mwanzo?
Ilimwanza muda mrefu.
Lakini wakati unapewa taarifa hali yake ilikuwa ni mbaya kabla ya watoto wake hawajaja.
Sana. Haikuwa mbaya.
Na mlikuwa mmekata tamaa kabisa.
Kabisa.
Pole sana.
Haya, asante.
Lakini walivyokuja watoto wake mkashirikiana, mkamwombea, akashangaa ananyanyuka. Yaani baada ya kumwombea tu pale pale akanyanyuka.
Alikaa siku mbili ya tatu kaanza kunyanyuka.
Wakati alikuwa hawezi kabisa.
Hawezi. Alikuwa hawezi kabisa.
Mungu anasaidia sana. Tunashukuru sana. Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia vitu ambavyo hali halisi ilivyokuwa hapa nyumbani, kila mmoja anasema kile kilichotokea na jinsi ambavyo ilikuwa. Bado kuna watu wengi wa kuzungumza mengi juu ya hili tukio kwa sababu ni kubwa na lilibeba picha kubwa sana. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza na watu wengine pia, utaweza kusikia kile ambacho kiliendelea na kile ambacho kilitokea. Mungu anapotenda anatenda na kujibu kwa nafasi yake. Lakini pia tunawashukuru ndugu jamaa na majirani, kwa sababu jambo linapokufika wa kwanza kabisa anakuwa ni jirani yako. Tumemsikia mama anasema kwamba watoto ndugu zake wengine kwa maana ya wadogo zake na dada zake walikuwa wako Dar es Salaam, lakini alivyoona kabisa hali ya mama haiko sawa, wa kwanza kuwapa taarifa walikuwa ni majirani. Hawa ni majirani ambao walimkimbilia, wakamshika mkono, wakashirikiana kwa maombi, wakashirikiana kwa kila kitu na kuhakikisha kwamba hali ya bibi inaendelea kuimarika. Tunawashukuru sana tena sana, na niko hapa kuzungumza nao, lakini pia kuwapa shukrani nyingi sana kwa kushikamana. Hakika hiki kijiji wana mshikamano sana tena sana, na kuhakikisha kwamba linapomfika mwenzao linakuwa la kwao wote. Jamani, sisi kwanza nawashukuru sana.
Ndio.
Nawashukuru sana kwa namna ambavyo mnashikamana kwenye hiki kijiji chenu. Hongereni sana.
Asante.
Na natamani tu kujua wakati hizi taarifa mnazipata ilikuwaje na hali ya hapa kijijini ilikuwaje baada ya kupata taarifa kwamba bibi hali yake ni mbaya sana?
Sawa. Huyu mamanga wa zamani.
Mara ya kwanza tulikuwa tunakaa kwenye nyumbani kule, umepita kuna sehemu wako wengi pale kilabuni pale, tumepaona watu wamekusanyika wako wengi.
Mm. Ah, pale kuna kama sokosoko hivi.
Sisi ndo tulikuwa tunakaa pale afu kwa chini yake.
Mm.
Mama ameugua muda mrefu, tukakaa naye pale, inanyesha mvua, tunakuja huku kulala.
Mm.
Siku nyingine anakuja huyu mdogo wangu, siku nyingine anakuja mimi, siku nyingine anakuja dadangu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tukaona mvua inanyesha sana.
Mm.
Kuna siku nyingine mvua inanyesha mfululizo, baada ya muda mama yetu akawa analala peke yake.
Mm.
Tukaona si kweli.
Mm.
Basi baada ya muda akatupokea huyu mtoto wetu aliyokaa hapo, mwenye watoto hao waliokaa hapo.
Mm. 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 Mm.
Mbona mnaumia kutembea? Basi ngoja mimi watoto watalala kule kule nyumbani kwa mgonjwa, kwa mama yangu, kwa sababu sisi tunakaa mbali.
Mm. Mm. Mm.
Tukasema asante. Tukajitahidi tukajenga siku moja moja, mama yetu hali yake tukaona inaendelea vizuri. Kuna wakati presha ikawa inapanda.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya muda tukahamia, tukakaa siku mbili. Tukakaa siku mbili, siku mbili tena ikaendelea kunyesha mvua. Tena tukabaki. Tukasema mbona mtoto wetu amesema atatuma watoto walale pale.
Mm.
Hali ikizidi mtoto wetu tena anatupigia simu, jamani nyinyi mama mdogo msije mkakaa hata siku tatu huko.
Hali ni ngumu, ni mbaya.
Ndio.
Bibi anaendelea vibaya. Mm.
Baada ya muda ikampanda presha.
Mm.
Ikampanda presha pale, ikasema ngoja sasa tukae. Mama mdogo mimi siwezi kuvumilia na nyinyi mnakaa mna huko nyumbani.
Mm.
Ndio tukakaa, tukarudi tukaa naye nyumbani. Kuvumilia hivyo tukasema jamani, mbona hii kazi hii inakuwa ngumu.
Mm.
Mvua inanyesha mfululizo.
Mm.
Huyu mzee baada ya muda atakufa peke yake.
Mhm. Kasema huyu atakufa, huyu atakufa peke yake.
Hapo atakufa peke yake.
Mm.
Kabidi na sisi mtoto wetu tukamwone hata huruma, na sisi tukasema sasa hapa ngoja tuongee.
Mm.
Dada vipi huyu mgonjwa kwa sababu anaongea, mama chagua, unapenda kwa mimi au unapenda ukae kwa dada mkubwa au kwa sisi wadogo?
Mm.
Akasema mimi nataka nikae hapa kwa dada yetu huyu mkubwa.
Mm. Mm.
Ndo akaja akakaa hapa.
Mm.
Ndo sisi
Siku ambayo hali yake ilikuwa mbaya sana mpaka mkasema huenda tumeshampoteza huyu, hatunaye tena, hayupo tena duniani.
ndio siku hiyo sisi hapo siku hiyo tulikuwa hatupo.
Ilikuwaje siku hiyo? Mm.
Mimi nilikuwa Dar es Salaam huko. Dada yangu alikuwa peke yake, alafu mtoto wetu akawa Ipamba.
Mm. Mhm.
Akawa Ipamba. Basi kaka yetu akapiga simu akasema, jamani fanyeni haraka muende kule, dada yenu yuko peke yenu, yuko peke yake kwa sababu mgonjwa kule amezidiwa.
Mm. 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 Mm.
Ndo tukaja,
Mm. Mkamkuta na hali gani?
ana hali mbaya, mama haongei.
Kabisa amekata kauli.
Haongei kabisa. Kwa hiyo hapo tukasema sasa tufanyeje?
Mm.
Wenzetu akasema mbona mnamuumiza tu, mnamtikiza wa nini? Baada ya muda kwa kumwombea,
Yaani kwamba mnamsumbua kwamba huyu hawezi kuamka tena, yaani kwamba ndo basi yani.
ndo wenzetu walioshinda nao.
Aha, wakasema ndo tayari amefariki,
Walisema huyu mtu amefariki, lakini
wakasema amefariki kabisa.
walisema amefariki kabisa, lakini wengine
Kwa mnavyomwombea mnamtikisa, wanasema mnamsumbua tu.
ndio walivyosema hivyo.
Mm, mm.
Sasa tukasema Mwenyezi Mungu, baada ya muda tukamtikiza tikiza hivyo hivyo.
Nyinyi mkawa mna imani, mnasema huyu ataamka. Eh.
Tukaona baada ya muda anatingiza kichwa, baada ya muda tunamuona anatuangalia macho.
Mm. Akafumbua macho.
Ilikuwa saa 6 ya usiku.
Eh. Mm.
Mchana aliamka, asubuhi alivyoamka tukaona kidogo anataka kuongea, ila alikuwa anawewezeka.
Mm. Mm.
Tukasema tunamshukuru Mungu na maombi bado yanatusaidia sana.
Mm. Maombi yanasaidia sana. Hongereni sana. Kweli Mungu ni mwema sana.
Sana.
Hongereni sana.
Asante.
Kwa sasa hivi baada ya maombi mnaona mambo yanabadilika, mnaona nuru kidogo tofauti na mwanzo, lakini mlikuwa mmekata tamaa kwamba ndo tayari.
Tunaona afadhali kidogo.
Aise. Jirani, natamani kujua, ngoja. Jirani, Wewe ulivyopokea hizi taarifa ilikuwaje?
Mimi niliposikia wanasema bibi hapo chini anaumwa sana, tulikuja hapa tulimwangalia mgonjwa, tukaona kweli mgonjwa yuko tight kabisa.
Kabisa. Hawezi kufanya chochote.
Kabisa kabisa, hawezi kufanya kitu chochote. Walipofika watoto wake, kesho yake tukaja tukaona anasema watoto wake leo yuko nafuu. Tulikuwa kwenye maombi
Ehe.
tulikuwa kwenye maombi. Kwa hiyo yuko nafuu, anaendelea vizuri. Baada ya kukaa siku ngapi, nikaona watoto wake wanaanza kurudi Dar es Salaam. Nikasema mbona mnado? Akasema tunaona yuko nafuu, ngoja twende kwanza na tutarudi. Ndio nilipopata mimi data hiyo.
Aise. Hongera sana. Hongera sana. Mtazamaji, nikupe pole pia na wewe. Pole sana kwa kuuguza.
Asante, asante, asante baba.
Hali ilikuwa ngumu sana.
Ilikuwa ngumu.
Kabisa. Lakini Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Amejibu na anatenda.
Kweli.
Mnaamini kwamba Mungu anatenda na kujibu kwa wakati?
Ndio. Naamini.
Asante, mimi nawashukuru sana.
Asante.
Asante sana. Swali ambalo natamani nikuulize, je, unatamani kumwona huyu mama ambaye kwa namna moja ama nyingine tumemzungumzia hapa kwa kirefu? Basi kama jibu ni ndio, mimi nitakupa dakika kadhaa za kwenda kuzungumza naye. Karibu sana. Mungu akiamua kufanya jambo lake huwa anatenda, na Mungu ndiye mweza wa kila kitu. Leo tumezungumza vingi sana kuhusiana na bibi, lakini tuko naye hapa moja kwa moja. Mungu ameona bibi aendelee kuwepo duniani, tuendelee kufaidi busara zake na mambo mengi ambayo Mungu amemjalia. Wote tunafahamu kwamba binadamu akiwa na umri mkubwa anakuwa na maarifa mengi, lakini pia anakuwa na busara na mambo mengi ambayo tunajifunza kutoka kwake. Hivyo ni fahari kumwona bibi bado mzima, tofauti na vile ambavyo labda inawezekana angekuwa mengine, lakini sasa hivi bibi mzima huyu hapa tuko naye na tunamuona. Ngoja tuzungumze naye moja kwa moja, ambapo Mungu amejitwalia utukufu kwa kumrejesha tena bibi. Wengi walisema labda asingeamka ingekuwaje, lakini Mungu kwa kuwa ni mwema siku zote ameweza kufanya, amefanya kwa ajili ya maombi. Mungu amefanya. Maombi hayashindwi kwa chochote kile ambacho natamani Mungu akifanye. Omba kwa kumaanisha Mungu huwa anatenda na huwa anajibu tena kwa wakati. Leo hii bibi huyu hapa tuko naye. Bibi, shikamo. Saizi unaendeleaje? Anasemaje?
Nasema kidogo bado anaumwa.
Ah, bado anaumwa. Nini ambacho saizi unakiona ambacho kinakuuma saizi ni nini? Anasema nini?
Anakwambia hivyo anaumwa, bado anaumwa.
Pole sana. Lakini Mungu amekuponya. Kuna wakati huwa unazidiwa sana. Yaani hali yako inabadilika kabisa.
Inabadilika sana.
Inabadilika sana. Anasema?
Anasema hali kuna kipindi ilibadilika sana.
Pale ilivyobadilika ulijiona uko wapi au uliona kitu gani?
Ati mwende nape ubadiliki hali wawonige ndavalo muvili. Anakwambia wakati hali ilibadilika mikono ilikuwa inauma.
Anaumwa.
Unaelewa? Na miguu ilikuwa inauma, maana vile nilivyowaambia kwamba mikono ilikuwa imepooza na miguu ilipooza.
Wewe ulikuwa unajiona uko wapi? Ulikuwa unajiona uko wapi? Yaani ulikuwa unaona uko wapi? Uko sehemu gani?
Anakwambia hivi, wakati unauma ulikuwa unajiona uko wapi?
Mwambie labda kwa kilugha labda.
Wape wiva wawe wawonige ulikwiya.
Nakwambia wakati alikuwa anajisikia hivyo alikuwa anauma mpaka mabega haya.
Na alikuwa anajiona yuko hapa hapa nyumbani, hapa hapa ndani. Hali yake ilikuwa mbaya sana.
Hali yake ilikuwa mbaya.
Wakati watoto wako wamekuja, uliwatambua? Wakati wanakufanyia maombi, ulikuwa unawatambua au ulikuwa unaelewa wanachokifanya? Muulize labda kwa kilugha hivyo.
Petwa akusalilije wikagulige? Petwe tusile na Marutina petwa akusalilije wikagulige? Anakwambia alikuwa anajijua.
Alikuwa anajijua. Mwilini mwako ulikuwa unaona nini wakati wanaendelea na maombi na kukupaka mafuta? Mwilini mwako ulikuwa unaona nini?
Wakati vikukubaka mafuta, tukubaka mafuta mvili wawonige ndauli. Yaani mafuta yale tulikuwa tunampaka. Yeye akawa anaona hali yake inabadilika.
Inabadilika. Anaanza kupata nguvu sasa. Tukisema saizi twende Dar es Salaam kwa ajili ya maombi, uko tayari? Kwa sababu hapo amekuombea, tunaamini na tunawashukuru sana wote ambao wameshirikiana kukuombea. Wanajumuiya pia wamekuombea, tunawashukuru sana. Mungu anaendelea kutenda na Mungu anaendelea kufungua kwa kila mmoja. Uko tayari? Labda mwambie kwa kilugha.
Mama atige tubite tukikale karibu na kanisa. Ukasalilwe lunofu la wisalilwa akupilula. Pakusalye wikala lunofu nekeno akupilule kangi kono. Uli tayari tubite akakusalila lunofu. Akukupilula sio wisa kwikala kuko. Nda akupilula wikala mpaka maombi kama ga siku 7 hela wipiluka. Akukupilula na mtuka. Isasa kutegula na mtuka akupilula na mtuka. Anakuambia kwamba aende wakamwombee nako akajaribu.
Aha. Sawa, tunakushukuru. Asante sana. Asante. Naam, mtazamaji na msikilizaji, basi moja kwa moja tumeweza kumsikia kile ambacho amekizungumza moja kwa moja. Hakika Mungu anatenda na Mungu hashindwi na chochote kile ambacho unapitia. Ukimwomba Mungu, Mungu anaweza. Kama anaweza karejesha uhai, kama anaweza karejesha chochote kilichopotea, basi hata wewe ambaye ni mahututi sasa hivi ni mgonjwa, ukimwomba Mungu kwa moyo wako wa dhati, Mungu atakusikia na ataondoa kabisa tatizo lilonalo. Ni swala la kumwamini tu. Ukiwa na imani, chochote unaweza Mungu akakifanya. Tuwashukuru wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kuhakikisha kwamba wanashirikiana kwa ajili ya kumwombea bibi. Tunawashukuru wanafamilia, tunawashukuru wanajumuiya, tunawashukuru viongozi wa serikali ya kijiji, tunawashukuru viongozi wa kitongoji, tunawashukuru wote, lakini pia tunamshukuru kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ambaye pia ametumika kumwombea kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu watoto wake walifika Dar es Salaam kanisani wakapeleka majina na moja kwa moja na vifaa vya kiroho pia vikatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bibi anarejeshewa tena uhai wake. Yeye arejeshaye uhai hakuna ambacho kinamshinda. Mwamini huyu Mungu anatenda na anaweza kujibu popote ambapo pameshindikana. Ukimkabidhi yeye inawezekana kabisa. Huu ndio ujumbe ambao mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao Ametutuma katika kijiji hiki cha Makota ambapo tumefika siku hii ya leo na tumeweza kuzungumza na yule ambaye alikuwa marehemu, lakini mara baada ya maombi ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, moja kwa moja ameweza kufufuka. Lakini pia umeweza kuwasikia wanafamilia wameweza kuzungumza mambo mengi sana. Tumezungumza na mamlaka ya serikali kwa maana ya mwenyekiti wa kitongoji, tumezungumza na balozi, tumezungumza na wajumbe, tumezungumza na ndugu jamaa na majirani na watu kadha wa kadha wameweza kukiri wazi kabisa ya kwamba kweli mama huyu alikufa, lakini baada ya maombi ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha amefufuka. Tumefika mpaka ofisi ya serikali ya kijiji, umeweza kuona na umeweza kusikia mwenyewe kile ambacho kimezungumzwa. Hakika Yesu wa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ni nuru halisi. Hakika popote ukimwita atafika. Operation ya Fichua Fichua mtaa kwa mtaa itaendelea kufanyika ndani na nje ya Tanzania. Karibu sana kuungana na mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Hatuna la ziada kutoka Iringa. Asante sana tena sana kwa kuwa pamoja nasi. Asante timu kubwa kabisa, director Mzava. Asante Elisha. Asante kwa kameramani pia Junior, asante pia kwa Samuel, asante kwa dereva Stanley Michael Gondwe, na mimi naitwa Morris Kembo Mori K. Hatuna la ziada kutoka hapa Iringa. Endelea kuitazama Jehova Jireh TV, endelea kusikiliza radio na kutufuatilia pia. Mungu akupe nguvu. Yesu wa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ni nuru halisi. Asante.